Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu katika imani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema, idha ahadakum ajabathu mraat, mmoja wenu akipendezeshwa na mwanamke, mmoja wenu akimuona mwanamke akamvutia, fawakaat fi kalbihi, mwanamke huyu akaanza kumwingia katika moyo, mtu kaanza kuangalia vitu fulani fulani vikaanza kukuvutia, falyamidu ila mraati, mtu akimbie haraka kwa mkewe, arudi nyumbani kwake kwa haraka. Faliwaqiuha, amwingilie mke wake, afanye mapenzi na mke wake. Fa inna dhalika yarudda ma fi nafsi, kwa kufanya hivyo moyo wake utarudi katika hali yake ya kawaida, ataondokana na yale matamanio ya uchafu. Ndugu zangu katika imani, hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuelekeza jinsi ya kujiepusha na kufanya uchafu. Umepita barabarani, umeona mwanamke amevaa vibaya, amekaa vibaya, ana shepu imekaa inaonekana, ameanza kukuvutia, mapenzi yamekuingia, matamanio yamekuingia, basi haraka rudi kwa mke wako. Ukifika kwa mke wako, fanya mapenzi na mke wako. Hilo litakufanya wewe utaondokana na shahawati, kwa sababu kinachokusumbua ni shahawa. Zikishaondoka, shetani atakuwa amekaa mbali na wewe. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na kuwa na shahawati za kufanya uchafu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.